Shamba la mizabibu, shamba la Bwana.
Kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa kuanzia mwendo wa saa 3 hadi saa 4 asubuhi. Jiunge naye Padri George Mwaniki, Padri mkurugenzi wa Radio Maria Kenya Nairobi, katika kipindi cha Katekism ya Kanisa Katoliki.
Dearly beloved, another great moment that you are enriched by the great teaching of the Church as we continue to follow our Lord and accept His invitation that we know Him better, we may serve Him, and eventually we may be with Him in eternity. We also invite our Mother to pray for us and with us that we may understand and appreciate the invitation and the working of His Son in our lives.
Njoo tujifunze mengi ya kuimarisha imani yetu.
May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. We praise the Lord.
Shamba la mizabibu, shamba la Bwana, shamba la mizabibu.
Well, Ave Maria, power to you. 9 minutes past 9 o'clock. It is a Tuesday, 20th of February 2024. And you know that every Tuesday we normally have a date with you from Tuesday to Friday, 9 to 10 o'clock on the morning catechesis. We give or get to enlighten our faith. And today on the morning catechesis, our priest director, Reverend Father George, will take us through the rite of Christian Initiation, or we call it RCIA, Rite of Christian Initiation. All right, so we will also be live. We're already live on our Facebook page, Radio Maria Kenya - Nairobi. Feel free to communicate and interact with us through our SMS number 23405. Free of charge. You won't be charged anything. Or our WhatsApp number 0740566552. You can also call on 011 000 2009. I'm always used to, we call it CCC, Catechism of the Catholic Church. And today, I've just seen something quite different that I know Father will use to help us understand, especially this topic of today. Good morning, Father.
Good morning, Bwana Godwin. How are you?
I'm doing well. How about you?
You're starting with wondering, eh?
Yes.
Wondering and being almost surprised, eh?
Mm-hmm.
Yeah, that's very important when you wonder, because you allow your mind again to be ready to be equipped with so much new information, eh?
For sure.
They say wonder is the beginning of the search for wisdom.
Mm-hmm.
So that will, Mr. Father Maina will tell us more about that sometime later, but not today. So we are a different thing altogether. So dearly beloved, it's always our joy to be part of your life, and specifically Christian life. Tunapozidi kutafakari kwa pamoja wito huu wa kipekee tunaoshirikishwa na Mungu wetu kwa njia ya mwanawe Bwana wetu Yesu Kristo, ambao kwa njia ya kipekee wakati huu wa Kwaresma twaomba tuweze kutia ama kukaza kamba, manake ni wakati wa muhimu sana. Kwa hivyo tuweze kwanza basi tukaribishe Roho Mtakatifu aweze kuziangaza nyoyo zetu tunapoanza kwa sala kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mungu Mwenyezi uliyetuumba kwa upendo, kwa mtuma mwanao kati yetu ndio aweze kutufunulia njia za wema na upendo wako. Aidha ukamtuma Roho wako Mtakatifu ndio aweze kuangaza nyoyo zetu na kuwa nasi. Ndiyo aliyotufundisha mwanao aweze kutukumbusha, na yale ambayo hatujaelewa kwa upendo wako aweze kutufundisha. Jalia tafakari yetu ya leo hii iweze kutufaa, ndio sisi ambao tushaingizwa katika kanisa lako na wale ambao waandalio ndio weze kuingiwa na kupokelewa, wema wako kuwa nasi, tuweze kuwa wahudumu waaminifu na wanaozaa matunda yanayokupendeza. Naishi na kutawala milele na milele. Amina. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Upendo wa wasikilizaji na wanaotufuata kupitia mtandao wetu wa Facebook, huwa ni furaha yetu kila wakati tunapoweza kugawana wema wa Mungu, lakini kwa njia ya kipekee sana tunapoweza kukumbushana kuhusu imani yetu. Manake tunapokumbushana zaidi tunakolea zaidi katika ile imani, na tunavyokolea zaidi katika ile imani, basi tunakuwa wepesi wa kutumika na Roho Mtakatifu. Manake kama wanadamu tunajua mivuto ni ya kila aina. Kuna mivuto yetu kuwa kama wanadamu tu kuishi maisha tu ya sasa, lakini kuna ule mvuto wa kipekee sana wa kuyatambua yaliyo mapenzi ya Mungu na kutia bidii kuweza kuyaishi. Hivyo basi ni fursa yetu kukumbushana kwamba tunao wajibu kwetu sisi wenyewe na Wakristo wenzetu, haswa wale ambao wanaingizwa katika imani Katoliki msimu huu wa Kwaresma utakaotimilika hasa wakati wa Pasaka.
Naam.
Bwana Godwin, haya mambo si mageni, lakini wajua baadhi ya Wakristo wasikilizaji wetu, wanafunzi wetu wa dini wamekuwa wakiuliza hili swali.
Naam. Naam. Naam.
Mimi nimekuwepo kanisani, niliingia kanisani miaka miwili iliyopita, lakini sijaweza kuhudhuria mafundisho, sasa itakuwaje? Sasa ndio wakati mwafaka wa kuweza kumweleza itakuwaje. Ni vipi ambavyo basi unaweza kuwa tu sio kuhudhuria kanisa. Wajua kuna tofauti ya kuhudhuria kanisa na kuwa mshirika wa kanisa. Wajua kuna yule mtu anakuja tu kama ile Jumatano ya Majivu. Najua kuna Wakristo wengi sana.
Kweli.
Nakumbuka ulishangaa kwa umati ulioupata Makutano ama mkutano ulikuwa mkubwa, ni mkutano wa makutano kwa mkubwa sana.
Naam.
Aha.
Sana sana.
Sasa unajua kidogo ule ni mwanzo mzuri kwamba Wakristo wenzetu wanakumbuka hiyo Jumatano ya Majivu. Lakini tulisema hivi, nakumbuka hata Father Gerard naamini kwamba alifundisha hili kwamba wakati huu wa Kwaresma kuna mambo mawili ambayo ni ya muhimu sana.
Naam.
Mwanzo kabisa kuna maandalizi kababe ama tuseme intense catechesis, Mafundisho ya katekumeni ama ya mafundisho ya dini inaimarishwa zaidi, inahimizwa zaidi, kwa sababu wanaandaliwa ndio kwa njia thabiti zaidi ama timilifu zaidi waweze kusherekea fumbo la Pasaka. Na sasa jamii ya Wakristo na waumini haswa the community of faithful again pia wana fursa ya kuweza kujiandaa kwa njia timilifu ndiyo fumbo hili la Pasaka liwe na maana zaidi. Kwa hivyo huu ndio muhimu, ama haya mambo mawili ndio muhimu, ni muhimu sana wakati huu wa Kwaresma. Sikusema ndio ya pekee, bali ni ya maana sana kwamba tunasisitiza mafundisho ya dini hasa kwa wale ambao watapokelewa kanisani wakati wa Pasaka. Na vile vile Wakristo wengine, sisi tuliopokelewa tayari tunakumbushwa kile ambacho tulifundishwa. Na hivyo basi kwa njia ya kipekee Roho Mtakatifu anapata fursa ya kutuangaza ama uangavu wake twaupata, twaupokea. Na vile vile jambo la maana la muhimu sana ambalo tumeliongelea zaidi ya mwezi mzima, utakaso, purification.
Naam. Purification.
Kwamba tunatakaswa kwa njia tofauti tofauti, lakini ile ambayo kwetu ambao ni tayari tushapokelewa kanisani tulisema ni sakramenti ya ubatizo. Kwa wale labda ambao ni wagonjwa basi kuna ile sakramenti ya upako wa wagonjwa. Lakini kwa hawa sasa wakatekumeni ndio sasa tunataka tuongelee leo ama tuangazie leo, ni kwamba wanazo hatua ambazo wanazichukua ndio waweze kushiriki kwa njia timilifu fumbo hili la Pasaka.
La Pasaka.
Maana tulisema katika kanisa hamna mtu ambaye ni wa kuketi tunakutazama. We are active participants. Tuwahusika walio na majukumu, tunawahusika ambao wanashiriki kwa njia timilifu, kwa sababu tulisema kwa liturujia lazima kuwe na ile tunaita conscious and active participation, kwamba ni kwa hiari na tunaelewa nini tunachokifanya, ndio tunashiriki katika liturujia, manake hili ni jambo lililo hai. It's conscious, active, actually and voluntary participation. Kwa sababu gani? Jambo hili ni kuitikia mwaliko wa Kristo tunaporejelea matendo yake kwa ajili ya wokovu wetu, na hatuwezi surutishwa kufanya vile. Aha, na vile vile haiwezi pitia tu kwa mbali, lazima liwe ni jambo ambalo linatugusa katika mioyo yetu na fikra zetu, kwamba tunajiingiza kwa njia timilifu katika hilo tukio ambalo twalishiriki. Na ndio basi tukasema ni vizuri tusitazame tu mwaka huu, tusitazame tu nini kinaendelea, ama tuseme hawa ni wale walikuwa wanafanya mafundisho. Aha, na wajibu wetu ni upi? Manake tumesema iwapo kanisa lichukulia na latilia maanani sana kusisitiza mambo ya mafundisho kwa ajili ya wale wanaopokelewa kanisani, vile vile linawakumbusha wale ambao tayari washapokelewa kuhusu mafundisho ya dini. Lakini aidha waumini ama jamii ya waumini inayo jukumu la kusali kwa ajili ya hao watapokelewa kanisani. Kwa sababu gani? Tunapokea wageni, tunapokea wachanga kati yetu, basi ni vizuri tuwawaombee, ndio wanapokuja wanakuja wakielewa nini wanakuja kufanya, na zaidi ya hayo waweze kuchangia katika kuendeleza imani yetu na tendo hili kuu la kanisa. Kwa sababu wakija tu kwa sababu mimi na umepita, basi watakuja na wataweza kuimarisha kanisa kwa vyovyote. Basi ni wajibu wetu kuwaombea. Kanisa lasisitiza ili hata tuambia, it is our duty to pray for the catechumen as they prepare to be initiated in the Catholic Church. Kwa hivyo mpendo wa Mungu, labda wewe si mkatekumeni, labda pale katika parokia yako hamna ambaye anapokelewa, lakini hakikisha kwamba umeweza kusali pamoja na kanisa kwa ajili ya hawa watakaopokelewa kanisani, ndiyo wafanye uamuzi. Ile tumesema ni conscious, voluntary and active, kwamba hawafanyiwi na mtu, hawasurutishwi na mtu, na wanaelewa ni nini wanachokifanya. Hivyo basi hatua hii ama tuseme mchakato huu, maanake is a process wa kuwaingiza watu kanisani, si jambo ambalo latokea siku moja. Ni jambo ambalo lachukua muda mrefu kweli, kwa sababu kunayo matukio ama kunazo hatua ambazo ni za maana sana ambazo lazima ziweze kufuatiliwa. Tuambiwa hivi nikisisitiza hapa ni kwa wale ambao ni watu wazima, na watu wazima hapa ni wale watu ambao wamekuwa wakifanya mafundisho wao wenyewe kwa hiari, kwa sababu utajua kuna wale ambao tayari tushapokelewa kanisani katika uchanga. Mtu akabatizwa kwa sababu ya imani ya mama na baba, akapokelewa pale kanisani, baadaye mama akamchukulia kiboko ama akamkumbusha, nenda mafundisho, kaenda mafundisho, kapokea sakramenti ya Ekaristi, na baadaye kale kupokea sakramenti ya Ekaristi akawa kila wakati anakumbushwa na kupokea sakramenti ya kitubio, na hatimaye akaambiwa askofu yuaja, basi jitayarishe kwa sakramenti ya nini? Ya kipaimara, sio?
Naam.
Sasa basi akapokea ubatizo, akapokea Ekaristi na akapokea kipaimara, sakramenti za kutuzaa katika imani, sio? Naamini kumbuka hayo Bwana Gordon. Mungu ni mwema.
Kila wakati.
So tunakumbuka sakramenti za kutuzaa ni hizo tatu. Ubatizo, Ekaristi na kipaimara, sio?
Imara. Naam.
Kutuzaa katika imani. Sasa kuna wale tulichukua katika uchanga wetu hivi kwamba tulikuwa tunasaidiwa na wazazi wetu kukumbuka yale mambo. Lakini sasa hapa tunasema kwamba wale ambao tunaongelea sana sana na wale ambao vile vile kanisa haisemi hivi, lakini kwangu mimi nachukulia kwamba huwa ni fursa ya kuhitimisha kwa njia maalumu sherehe za Pasaka. Manake unapofuatilia huu mchakato wa kuwaingiza watu wazima katika kanisa ni kitu ambacho kina umaridadi wake sana, na unafurahia liturujia mama kanisa, kwa sababu ule mpangilio uliopo ni mpangilio ambayo ni wavutia sana. Hata mtu anatazama anatamani, hata mimi labda ningefanyiwa vile. Kuna mama mmoja siku moja ameniambia, Father, amekuja siku moja kufuatilia mafundisho ya ubatizo. Sema, afadhali hata sisi tungekuwa tunasoma mafundisho kama tuko watu wazima, kwa sababu yale tulisoma mengine yamesahaulika.
Nimesahaulika.
Basi mwambie asikuwe na wasiwasi, maana hapa katika redio basi tufanya vile, si ndio?
Ukweli.
Tulisema hii ni fursa yetu kila wakati kukumbushana kuhusu imani yetu. Na leo basi tusitie ile ambalo ni la maana sana ama ni la pekee sana ambalo tumeshukulia tuweze kulishughulikia. Tunasema kwamba fumbo hili la Kristo la kuwawezesha watu wake kusikiliza neno wake, kukubali neno wake na hatimaye kuitikia kuendeleza lile ambalo wamelisikia, ndio basi tualitilia uzito kwa njia hii ya kuombea Roho Mtakatifu ndio aweze, tumesema kuangaza nyoyo zao na vile vile kuwawezesha utakaso, waweze kupata utakaso na ndio waweze kuendeleza wajibu huu wa kipekee sana. Sababu tunasema hivi, mpangilio huu umeandaliwa ndio watu wazima wanaposikia kuhusu fumbo la Kristo kwa hiari na wakielewa ni nini, wanapomtafuta Mungu aliye hai kwa njia ya imani na kuongoka kwao wakiongozwa na Roho Mtakatifu anayefungua nyoyo zao, na kwa msaada wa Mungu basi wanatoa nguvu za kiroho ndio waweze kuandaliwa, waweze kupokea sakramenti za kanisa kwa njia timilifu na njia ambayo itaweza kuzaa matunda baadaye. Unaona? Hivyo si tendo la mwanadamu, hata ingawa latekelezwa na kanisa kwa msaada wetu sisi wanadamu. Hatulitekelezi kama wanadamu, twalitekeleza kama jamii ya waumini. Waumini wa nani? Waumini wa Kristo. Nani? Viungo wa mwili wa Kristo, kanisa lake. Kwa hivyo nani atekeleza wajibu huu? Kristo mwenyewe.
Kristo mwenyewe.
Kristo ambaye baada ya kufundisha watu wake hawaachi peke yake, anamtuma Roho wake. Sawa, nimewafundisha, lakini nyinyi ni wanadamu na katika hali yenu udhaifu wenu huenda msahau hili ama lile. Basi anamtuma baadaye Roho Mtakatifu ndio hakikisha kwamba niliyowafundisha atakuwa analifanya upya kila wakati, analifanya upya kila wakati, na vile vile anakuwa nguvu lenu.
Kila wakati.
Basi tambua hivi kwamba mpangilio huu wa kusherekea haya, hata ingawa unatimilika katika sakramenti ya ubatizo, sakramenti ya Ekaristi na sakramenti ya kipaimara kwa wanadini, vile vile inatia muhuri ushirika wa hawa wanaopokelewa kama wana wa kanisa sawa na jamii ya wengine waumini. Jambo hili latia mkazo hili ama lasisitiza hili. Tulisema unapobatizwa unafanywa nini? Unakuwa nini na nini? Bwana Godwin. Unapobatizwa unakuwa nini na nini? Hili si lako, hili na wasikilizaji wetu. Kuna mambo matatu ambayo unapokea kwa njia ya kipekee sana katika sakramenti ya ubatizo. Lakini kuna sawa, tunajua unafanywa nini, lakini ni nini ingine ambacho inakufanyia sakramenti hii?
Priest, prophet.
Kuna ule utakaso sawa, na mengine ni yapi basi? Wapendwa wa Mungu, changieni pale, andika ujumbe mfupi pale tuelezee. Si unakumbuka tu ile namba yetu ya 3 234 05. Unaandika ujumbe pale tuelezee. Unaweza tuandikia kwa WhatsApp, unaweza tuandikia vile vile hata kwa Facebook tuandikie. Ni mambo gani ama ni manufaa yapi ambayo tutaipata kwa sakramenti ya ubatizo? Manake haya manufaa tunayoyapata ndio ambayo inapigwa muhuri ama kutiwa mkazo na sakramenti ya kipaimara, ambako baadaye ile ambalo ulifanywa katika sakramenti ya kipaimara vile vile unapewa jukumu la kuliendeleza ama kulifundisha, kuliishi hivyo basi uweze kulifundisha. Na katika sakramenti ya Ekaristi basi unahuishwa, unapewa nguvu, ndio kile ulichofanywa kwa sakramenti ya ubatizo kipate nguvu ndani yako na uweze kukiendeleza. Basi upendo wa Mungu, tunasema kwamba katika huu mchakato hawa wapendo wa Mungu, watu wazima hawa ambao ni wanafunzi wa dini, wanafanywa haya mambo ambao hata sisi tuyapata, lakini wao wanafanywa kwa njia ya kipekee sana, kwa sababu wanaposhiriki haya mambo ambayo sitaki kuyataja kwa sababu nataka wewe msikilizaji uyataje kwa kutuandikia ujumbe, basi vile vile mimi na wewe ambao tayari tushafanya yale ama tushapokelewa kanisani, tunakuwa na fursa ya kufanya upya. Na tulisema hivi kwamba wakati huu wa Kwaresma tunaposafiri na hawa wanafunzi wa dini, hawa wakatekumeni ambao wanapokelewa kanisani, nasi inakuwa ni fursa yetu kufanya upya. Sijui kama tuwasikiliza hili kwa sababu ni la maana sana. Wengine wakati wa Kwaresma unakuja tu ili mradi nienda njia ya msalaba, haya mambo yamepita. Ndugu mpendwa, fidhuli ni vizuri kujiuliza, katika sakramenti hii, kuniradhi, katika fumbo hili la Pasaka ni nini ambalo latendeka katika maisha ya ulimwengu hivi kwamba kunakuwa na taifa lingine teule mpya ambapo mimi nimefanyika mhusika ama nimefanyika mmoja wa hili taifa? Na je, wajibu wangu ni upi? Je, nimekuwa mwaminifu? Je, haya maswali yote basi ni vizuri tuweze kujiuliza. Sasa basi tunasema kwamba hata ingawa hili ni tukio la kanisa ama ni tendo la kanisa, sio tukio kuniradhi, ni tendo la kanisa. Maanake kanisa ndio huwa linaliwapokea. Haliwapokei kwa manufaa ya kanisa peke yake, hapana. Lawapokea kwa manufaa yao wenyewe na manufaa ya wale ambao wanasafiri na wao. Kwa sababu gani? Hata tutakuja kuuliza, hata katika ubatizo mwingine huwa tunauliza ama tunasema tukiri imani yetu. Tunapokiri imani yetu tunauliza, je, mwataka hawa wabatizwe katika imani tuliyoikiri? Basi Mkristo mpendwa, mimi na wewe twatwaliwe lile jukumu la kuamua ama kuwakaribisha, kuruhusu mama kanisa iweze kuwapokea hawa watu katika imani hii. Na itaweza kuwapokea vipi? Iwapo mimi na wewe tuko tayari kusafiri na wao, ndio hili wanalolipokea lisiwe tu ni jukumu lingine ambalo wametwikwa, mbali ni njia ya wokovu wao ambao tayari wameianza na wapo tayari kuifuata. Kwa njia nyingine tunawasaidia katika wokovu wao. Kwa hivyo tunapoendelea na hii tafakari ni kwamba jambo hili ni la maana sana, sio tu kwa wahusika mbali hata kwetu sisi, ambako basi tunakumbushwa wajibu wetu kuendeleza imani yetu kwa kuleta wengine kwake Kristo, manake huu ndio mwaliko wa Mkristo yoyote yule. Kwa sasa basi, upendo wa Mungu, tunaweza chukua muda mfupi wa pumziko, alafu baadaye tutaweza kuendelea na tafakari yetu. Nizidi kuwakaribisha basi, iwapo kuna kitu ambacho ungetaka tuweze kuelezea kwa undani zaidi, wanao uhuru na nafasi na fursa ya kuweza kutuandikia ujumbe, kuuliza swali lolote lile, kuchangia. Na ndio basi wema wa Mungu ukizidi kutuongoza, imani hii Kristo aliyotuanzishia ambayo yafanywa upya kila wakati na Roho Mtakatifu, hakika tuweze kuitambua, kuishi, tuweze kujiandaa kwa ajili ya maisha ya umilele.
Na shukrani sana Padre. Tunapoendelea kwenye awamu ya Catechism asubuhi, hasa siku ya leo tunajifundisha mengi, jinsi ambavyo waumini au Wakristo wanapokelewa kanisani, na kuna swali kuu ambalo umeulizwa pale. Je, wakati ambapo ulibatizwa ama wakati ambapo unabatizwa unakuwa nini? Ama manufaa ya sakramenti ya ubatizo ni yepi?
23405. Sijui ni nani atapata jibu mwafaka. Hebu tujaribu 23405. Usiogope. Vile vile mtandao wa WhatsApp 0740566552. Ikiwa unatufuatilia kwenye mtandao wa kijamii Facebook page, basi tuandikie jibu pale kwenye comment section. Manufaa ya sakramenti ya ubatizo ni yepi? Mwili wa fumbo la Kristo. Tunapochukua muda mfupi wa mapumziko.
Kanisa liko wapi? Kanisa ni hili hapa. Kanisa liko wapi? Kanisa ni hili hapa. Kanisa ni nani? Kanisa ni mimi hapa. Kanisa ni nani jamaa? Kanisa ni wewe. Kanisa ni nini? Ni nini? Ni mwili wa fumbo wa Kristo, ni wewe. Kanisa la Bwana Yesu, ni wewe, ni wewe. Jenga kanisa lako mwenyewe. Mwili wa fumbo wa Kristo, ni wewe. Kanisa la Bwana Yesu, ni wewe, ni wewe. Jenga kanisa lako mwenyewe. Sio la paroko, sio la askofu, Si la mwenyekiti wala katekista. Jenga kanisa ni lako mwenyewe. Mwili wa fumbo wa Kristo ni wewe. Kanisa la Bwana Yesu ni wewe, ni wewe. Jenga kanisa lako mwenyewe. Mwili wa fumbo wa Kristo ni wewe. Kanisa la Bwana Yesu ni wewe, ni wewe. Jenga kanisa lako mwenyewe. Ulitegemeza kanisa la Mungu, Ni kujisogeza karibu na mbingu. Jenga kanisa ni lako mwenyewe. Mwili wa fumbo wa Kristo ni wewe. Kanisa la Bwana Yesu ni wewe, ni wewe. Jenga kanisa lako mwenyewe. Mwili wa fumbo wa Kristo ni wewe. Kanisa la Bwana Yesu ni wewe, ni wewe.
Jenga kanisa lako mwenyewe. Mwili wa fumbo wa Kristo na St. Karoli Choir.
Saa 4 kasoro dakika 27 tunaendelea na mafundisho ya Mama Kanisa Catechism asubuhi, tukiwa naye Padre Mkurugenzi, Padre George, ama umwite katekista mkuu wa parokia hii yetu hewani, unaweza ukamwita Baba Paroko. Ikiwa siku ya leo tunaendelea ama tunaangalia ama kuangazia kwa kipekee sana jinsi ambavyo mchakato wa kupokelewa kanisani unavyoendelezwa ama kuingizwa kanisani, hasa kwenye msimu huu wa Kwaresima. Kuna wale wakatekumeni ambao wanaandaliwa ili waweze kupokelewa kanisani, na ambao kwamba wajibu wangu na wewe, wajibu wangu na wako, wale ambao wamebatizwa, ni kuhakikisha kwamba tunawaombea, tunawadumisha katika sala. Hivyo basi tutaendeleza kulijenga taifa la Yesu Kristo. Na kuna swali ambalo umeulizwa, manufaa ya sakramenti ya ubatizo ni yepi? Ama wakati ambapo unabatiza unakuwa nini na nini, ama nani na nani? Dash dash dash. Ikiwa una swali lolote 23405 ndiyo nambari ya rafa. Asante sana kwa wale ambao wanatuandikia ujumbe kupitia WhatsApp 0740 566552, ama vile vile mtandao wa Facebook page Radio Maria Kenya dash Nairobi. Ningependa nimkaribishe padre kwenye awamu ya pili tunapoendelea na mafundisho ya Mama Kanisa.
Asante sana Bwana Godwin.
Naam.
Wasikilizaji wapendwa, karibuni tena tuendelee kutafakari hii ambayo tumesema wakati huu wa Kwaresma twatilia mkazo mafundisho ya Mama Kanisa, yani katekesis. Kwa ajili ya wale ambao wanapokelewa kanisani na vile vile kwa ajili yetu sisi ambao tu washirika wa karibu wa kiimani. Manake ni kwa msaada wetu unaweza basi tambua na kuwa na ali ama tamanio la kuelewana na Kristo kwa njia ya kuelewa mafundisho yake kwa msaada wa kanisa, na vile vile ni kwa msaada wetu wanapofanya maamuzi timilifu kwamba huyu Kristo anayemfuata akiwa atakuwa mwaminifu kwake. Ni kwa maamuzi yetu ya sala kwamba na mifano mema, basi wataonelea kwamba kwake Kristo hakika kuna matumaini zaidi, na kwa Kristo kuna uzuri wa kipekee ambao wanatamani kuweza kushirikishwa nao. Ndio basi tukasema hivi kwamba kuwapokea watu, haswa watu wazima kanisani, wale ambao wamekuwa wameanza ile safari kwa ajili ya mafundisho, basi ni mchakato na is a gradual process ambao una hatua za kipekee sana ambazo si nyingi, lakini hata ingawa si nyingi zina umuhimu wake na maana yake. Mwanzo kabisa kunazo hatua tatu ambazo ni za maana sana na tunaweza kuzigusia tu leo kabla ya kuhitimisha siku ya leo. Na katika hizi hatua, kila hatua ina umuhimu wake, ina vile ambavyo inatakiwa kuendelezwa, manake ina maana katika sherehe za kiliturujia. Lakini ile ambalo Bwana Godwin amelisema ni vizuri tuweze kulitilia mkazo kwamba katika hii safari ya hawa wanafunzi wa dini, Mkristo yoyote yule anashirikishwa ama naomba aweze kujiunga na wao. Na ndio basi hili tukio halitendeki tu kwa wale ambao wako katika hii hatua. Hizi hatua wanaitwa kwa ofisi Father anaambia jioni tufanye haya. Hakika yatekelezwa matukio haya, yatekelezwa Jumapili huku Wakristo wote wakishiriki. Kwa sababu gani? Kwa sababu inakuwa ni fursa ya mimi na wewe waumini kuwa ama kuweza kutafakari kuhusu fumbo la Pasaka. Vile vile twakaribisha tuweze kufanya upya ile hali yetu ya kuongoka, we renew our conversion. Ule mwaliko wetu wa kubadilika ndio tuweze kufuata Kristo kwa njia timilifu, tufanye upya tunapotazama na kusikiliza yale maneno ambayo yanataliwa kwa ajili hawa wakatekumeni. Na vile vile ni wakati wetu mwafaka wa kutoa mifano thabiti na iliyo mema kwa hawa ndugu zetu, ndio waweze kujifundisha kutii mtii Roho Mtakatifu kwa njia ya ukarimu zaidi.
We teach them to obey the Holy Spirit in a more generous way. Meaning what? Kwamba wapo tayari kuelekezwa na Roho Mtakatifu kadiri ya vile angetaka, ndio waweze kuliendeleza kanisa ambalo tumesema ni mwili wa Kristo, na kwa kupokelewa kanisani, sitaki kusema wanakuwa nini, lakini wanakuwa viungo muhimu sana wa mwili wa Kristo. Yale Mtakatifu Petro anasema lazima yawe mawe yaliyo hai, lakini mawe haya yaliyo hai huwa yanakuwa na yanapokea mengine, sio kama mawe ya kawaida ambayo tunawekelea tunabaki hapo. Hapana, haya mawe yaliyo hai yenyewe yanakuwa kivyake na vile vile inafaa mengine. Kwa hivyo basi, si kwa ajili, narudia tena, mambo haya ama sherehe hii, niite tu sherehe hii ya kuwapokea watu kanisani na ule mchakato ambao unachukua majuma kadhaa, basi haufanyiki kwa ajili tu ya wale ambao ni wanafunzi wanaopokelewa. Inafanyika vile vile kwa ajili yetu sisi tulio waumini, maanake inakuwa ni fursa yetu kufanya upya ule mwaliko tulioupokea na tukaufuata wa kuwa washirika wa mwili wa Kristo. Na hivyo basi, katika hii safari ya kiroho ambayo hawa ndugu zetu wanaisafiri, na kwa wakati huu tunaongea kuhusu wale watu wazima ambao wamekuwa katika mafundisho, basi Mungu anawajalia neema yake, kwa sababu kama vile Mtakatifu Paulo anavyosema, hatuwezi kuwa na imani, hatuwezi fuata Kristo, hatuwezi mtafuta kama hatujahubiriwa, hatuwezi hubiriwa kama hamna mtu aliyetuma, hamna mtu aliyetumwa hata kama hajaandaliwa. Kwa hivyo ni neema ya kipekee sana ambayo inawavutia kwa Mungu Mwenyezi. Na sasa lazima na sisi tuweze kupata ile neema vile vile, ndiyo tuweze kusafiri na wao, ndiyo tusije tukawa tutawakwaza. La pili ni kwamba kuna ushirika wa hiari, free cooperation ya mhusika binafsi. Si kusema ati tunaenda, hapana. Mambo ya kiimani, wapendwa wa Mungu, hata ingawa tuko wengi pamoja, Bwana awe nanyi, Father anasema awe nanyi na awe, usiseme wengine awe nawe rohoni, kwa sababu wengine wanasema mruhusu kwanza aingie ndani yako ndio akupe ule nguvu na kwa kamavu wa kumtakia mwingine ule wema wake. Kwa hivyo tunahitaji kuwa na ile free cooperation ama kwa hiari, ushirika kwa hiari wa mtu binafsi. Na la nne ni kwamba kunalo hili tendo la kanisa, kwa sababu lazima kanisa liweze kuwapokea. Pale padri ndipo anapohusika na katekista wanahusika, kwa sababu kunayo maswali, kuna tutafuatilia ule mchakato tuone kuna wajibu wao, na hili jambo linalingana na wakati na vile vile mahali hili linatendeka. Labda mtu aulize, hii mambo nayo Father ametoa wapi? Wapendwa wa Mungu, tumesema hili ni haya ni mambo ambayo inaupa maridadi wa kipekee sana katika liturujia na ufasaha wa maandalizi kwa ajili ya fumbo la Pasaka wakati wa Kwaresma. Zaidi ya hayo ni kwamba juma lijalo lilikuwa juma lililopita kwenye radhi, ilikuwa juma la kwanza la Kwaresma, Dominika kwenye radhi, ilikuwa Dominika ya kwanza ya Kwaresma. Tulikuwa na sherehe ya kwanza inayoitwa uteuzi ama kuandikisha majina. Unaona? Sasa Jumapili ijayo ikiwa ni Jumapili ya pili hatutakuwa na kitu chochote. Lakini Jumapili ya tatu tutakuwa na utakaso wa kwanza, ya nne tutakuwa na utakaso wa pili, ya tano tutakuwa na utakaso wa tatu, na hatimaye hawa ndugu zetu watakuwa wameandaliwa. Ndio wakati tunaposherehekea ufufuko wa Kristo ile Jumamosi Kuu, basi waweze kuhitimika katika sakramenti ya ubatizo watakapopokelewa kanisani rasmi sasa, kwa sababu wameandaliwa vitimilifu, na hivyo basi waweze kuitwa wa Mungu sawa na sisi. Tunakumbuka lile swali letu, sitaki kusema wataitwa nini, wewe ndio unangojea unijibu wataitwa nini. Aha. Basi wapendwa wa Mungu, katika hii safari ya kiroho ambayo tumesema ni kwa hiari ya mshirika ya mhusika yote yule, ni tendo la kanisa na kutalingana na wakati na mahali tulipo kwa ule wakati, kwa sababu wakati mwingine unaweza jipata kwamba labda hiyo Dominika haitaruhusu tuweze kutekeleza ile sherehe vile ambavyo tungetaka. Kwa mfano, katika hii sherehe ambayo ilitendeka Jumapili iliyopita ya uteuzi ama kuandikisha majina, we call it kwa kizungu election or presentation of the names, Election, wanateuliwa kwamba hawa ndio wale watakaoendelea na safari ya utakaso, kwa sababu wamedhihirisha kwa kujitolea kwamba kwao wameruhusu Roho Mtakatifu awaongoze, na neema ya Mungu hakika inatafuta ndani yao, inatafuta mahali ndani yao, na wapo tayari kushirikiana na hii neema ya Mungu. Pale jambo hili litendeka baada ya wao kwanza Kukubalika kama wanafunzi wa dini, kwa sababu sio tu kuja kwa mafundisho tu, unakuja tu kwa mafundisho na baada ya muda fulani, sijiulize muda gani, maana yake inaweza kuwa miaka. Mama kanisa anasema kadiri ya maamuzi ya anayewafundisha kuona kwamba wapo tayari sasa kufuatilia mafundisho ya kanisa, basi wanakubalika, ndio waitwe wakatekumeni. Kunayo sherehe ambayo inatekelezwa kabla ya wakati huu wa Kwaresma, na tuambia kwamba isitendeke mapema sana, isitendeke ati sasa tukimaliza Easter mara moja inatendeka tena, unakuwa na muda mrefu tena umkatekumeni na huku haujui wakati wako wa kupokea ama kufanya hizi hatua. Lakini isitendeke tena ati tuko Februari ama tuko Epiphany ndio tena inatendeka. Hapana, inafaa kuwa na muda kiasi kwamba wamekubalika, lakini baada ya kukubalika wameendelea na mafundisho na wamedhihirisha kwamba wapo tayari kuendelea na mafundisho, sio tu ndio waweze kupokelewa, bali ndio waweze kuimarika katika kuelewa mapenzi ya Kristo. Basi wakifanya vile, basi Dominika ya kwanza ndio wakateuliwa, ndio yale majina yao yakatwaliwa kwamba hawa ndio mama kanisa angetakiwa ama anaombwa aweze kuwateua, ndio baadaye aweze kupata utakaso. Ndio tukasema hivi, hizi hatua ingawa nimezitaja taja juu juu kwamba huu mchakato wote unazo hatua tatu za maana sana. Kwamba tunasema hivi, umefika mahali wameonyesha kwamba ule uongovu wao ama kule kubadilika kwao kwa sababu ya kufuata Kristo, wanatamani kupiga hatua sasa. Wao wenyewe lazima waonyeshe, na ndio basi wanakubalika kama wakatekumeni, tunaziita admission. Hili basi latendeka kabla ya Kwaresma kule mbele, kadiri ya vile padri ambaye anahusika ataona inafaa, na ndio tumesema haitatendeka mapema sana na haitatendeka karibu sana na Kwaresma. Na hatua ya pili ndio kasema kwamba sasa wanaongezeka na kuimarika katika imani. Na basi kipindi hiki cha mafundisho kitakapokamilika, wamekubalika na kwa njia ya kipekee sana wanaandaliwa. Ndio tumesema huu wakati huu sasa ndio wanaandaliwa kwa njia ya kipekee sana na maandalizi yao yanatiwa uzito. Ndio tukasema basi kuna huo uteuzi. Na baadaye inafuata sasa na ile hatua ya tatu kwamba watakutakuwa na ule utakaso ama tunaita kwa kizungu scrutinies ni tatu, ndio waweze kutayarishwa, ndio waweze kupokea sakramenti za kuzaliwa katika Ukristo. Basi wapendwa wa Mungu, mimi na wewe naomba tuweze kurejelea hili. Wale ambao tayari tushapokea hii imani, tunalo jukumu la kipekee na vile vile tunayo fursa ya kipekee. Tuchukue fursa kwanza. Tuna nafasi ya kwanza ya kutafakari, tuna fursa ya kufanya upya uongovu wetu, na tuna nafasi ya kuwa mifano mema kwa hawa wakatekumeni, ndio wanapo walioteuliwa wanaongojea utakaso ama takaso la kwanza na la pili na la tatu, basi wawe na watu ambao wanatambua wako kwa njia moja. Nao hawa wanafunzi wa dini lazima wawe tayari kushirikiana na neema ya Mungu, na ndio ukasema kwa hiari na katika maisha ya mtu uamuzi wake binafsi, na kutekeleza ama kushiriki tendo hili la kanisa. Maanake huwa ni vigumu sana. Mtu alianza safari, kafika mahali akaikatiza, sijui akaenda wapi, hayupo tena, alafu tena anakuja baadaye, leo tufanye nini? Hakuna kitu unaweza fanya, itabidi ungoje mwaka mwingine, kwa sababu sasa kama umeruka hatua moja, kanisa halina uwezo wa kuregea nyuma kufanya hilo tendo. Na tumesema hili tendo ama tendo hili la kanisa lafanyika kwa umati pale Jumapili, Wakristo wengine wakishiriki. Manake tumesema kwamba watu pia wana fursa ya kufanya upya ahadi zao za ubatizo, na huku twazingatia hali ya wakati wetu na pale tulipo. Na nikatoa mfano huu hata kama sikuweza kumalizia. Kwa mfano, wakati wa Jumapili iliyopita ambao tulikuwa na uteuzi, kuna jinsia kadhaa za kufanya hili jambo. Kwa mfano, unaweza anzia pale kwa mlango wa kanisa. Basi hatua za kwanza, sitaingilia the actual details ama vile ndo tunafanya hizo uteuzi na mambo kama hayo. Sasa ni wewe hakika uwe makini pale parokiani uone venye father atafanya, kwa sababu labda alifanya, na kama hakufanya basi next year atafanya, kwa sababu sidhani kuna parokia yote ile ambayo haina watu wazima ambao wanapokelewa kanisani. Parokia zote zipo, na kama haipo basi inamaanisha Wakristo hapo basi hamjatia bidii kuhubiri imani yenu. Iwapo hamja mtu ambaye ametamani kujiunga na nyinyi, inamaanisha kwamba hamjakuwa mifano mizuri. Mungu ni mwema. Hamjakuwa mifano mizuri kama hakuna mtu ambaye alitamani kujiunga na nyinyi na akaenda mafundisho, na sasa basi hapo tayari kupiga hatua za kupokelewa katika imani. Basi Jumapili iliyopita unaanzia pale kwa mlango.
Hatua za kwanza anazifanya pale. Baadaye mnashikana mikono nyote, padri akiwaongoza watu wote wameshikana mikono, anawaelekeza kule mbele. Sasa basi anasema hawa ndio ambao wameteuliwa waweze kuendelea na utakaso. Yaani ni kana kwamba amewatoa kwa waumini wengine, anawaambia pokeeni hawa wachanga wa imani na muweze kuwalea kwa sala na mifano mema na misaada ingine yote ile, ndio baadaye basi waweze kuwa kama nyinyi walio tayari kumpokea na kumhubiri Kristo. Nikasema hili laweza kutendeka katika parokia fulani kwamba tuna hata huo msafara kwenda kutoka kuanzia kule kwa mlango tukiingia mbele kama tumeshikana mikono, lakini kwa parokia zingine huenda lisiwezekane. Haimaanishi kwamba hii hatua ya uteuzi haijakamilika, imekamilika, kwa sababu padri aliyeko pale na mazingara ya pale hairuhusu kufanya kama ile parokia ingine. Lakini kuna yale mambo ambayo ni ya muhimu sana ambayo hatuwezi kuyapita. Kwa mfano, kama kuna upako wa mafuta ya katekimeni, hii hatuwezi pita. Kama kuna kuelea mikono hatuwezi pita. Kuna sala ile hatuwezi pita. Lakini sasa hayo mengine ambayo tumesema, kwa mfano kama ule msafara kushikana mikono kwenda kule mbele, sio lazima utendeke, lakini ikiwezekana utendeke ni vizuri zaidi, maana tumesema unao maridadi wa kiliturujia inawaleta wengi pale, ndio nao pia wanafanya upya. Na sisi ilifanyika aje kwetu? Yaani haya mambo yalifanyika ili hali hata ingawa tukufanyika hivi, yani umaridadi upo, ni mshaupata. Ushaupata mpendo wa Mungu. Na sasa basi mpendo wa Mungu, tayari nimewaonyesha yale mambo ambayo tutakuwa tukiyatafakari kwa huu msimu, tunapoanzia vile tulianzia Jumapili kwa uteuzi na kuandikisha majina. Basi baadaye majaliwa ya Mungu Mwenyezi, hiyo kesho tutaweza kuendelea na safari yetu. Kwamba tumesema hizo watu watatu lazima basi tuweze kufuatilia kwa undani zaidi, ndio sisi wenyewe tuweze kufurahia haya yanapotendeka. Na wale ambao ni Wakristo wenzetu ambao wamekuwa wakijiunga na sisi, wanahudhuria misa kila Jumapili, lakini hawajafanya hatua yote ile, waone ule umaridadi ambao wanachelewesha kupokea, umaridadi wa mama kanisa katika kupokea kama wana wa Kristo. Kwa sababu sijui kama majibu tumeyatoa, basi tuwafanya wana wa Mungu, tuwafanya washirika wa kanisa, tuwafanya vile vile nani? Kristo mwingine. Haya mambo yote najua tumeyajibu, tumeyataja pale, lakini tutaweza kuendelea hiyo kesho majaliwa yake Mungu Mwenyezi. Kwa sababu naona muda umetupa kisogo. Hivyo basi naomba niweze kuaga nikiwashukuru nyote ambao mmeweza kusafiri nasi, ambao mmetafakari nasi, mmejiunga nasi, mnaotufuata kupitia mitandaoni, mnaotufuata kupitia kwa redio. Huwa ni furaha yetu tunapounganika pamoja tuweze kuimarisha imani yetu. Huwa ni furaha yetu mnapouliza maswali, huwa ni furaha yetu mnapochangia, na vile vile huwa ni furaha yetu mnapotutuma. Manake tulisema kwamba hii parokia yetu ya hewani ya kutegemea wewe, yanitegemea mimi, ya kutegemea mimi, manake tunajua kwamba haiwezekani parokia yote ile ikasimama pasipo kuweza kulipia bills, matumizi hapa na pale ambayo ni pesa. Kwa hivyo kama vile ambavyo unasimama na parokia pale nyumbani pale ulipo. Unaona sasa hata hii parokia yetu ya hewani, tafadhali tuwakukaribisha uweze kusimama na sisi. Unaelewa kwamba mweza kutengea kitu kiasi. Kuna ile paybill yetu 320015. Kumbuka ile paybill yetu 320015. Una kwamba umetutumia kitu pale, alafu kwa account unaandika jina lako. Inakuwa furaha yetu kwamba tunashirikiana na wewe katika kuendeleza mafundisho ya mama kanisa, na katika kuendelesha mafundisho ya mama kanisa tunamhubiri Kristo, na hivyo basi tujiandaa kwa njia timilifu zaidi kusherehekea Pasaka. Manake tulisema wakati huu wa Kwaresma lazima tufundishe kugawana, na kile cha maana sana ambacho tunaweza kugawana zaidi ya mahitaji yetu kama wanadamu, chakula, mavazi na vingine vile, tunaweza vile vile gawana imani. Radio Maria tu tayari kufana nawe katika kugawana hii imani, kuendeleza, lakini hatuweza kuendeleza kama hatuna msaada wako. Na ndio basi tukakaribisha kwa unyenyekevu tena, tafadhali simama na sisi kwa mchango wako ule kupitia ile paybill yetu 320015, na Mungu Mwenyezi naye akizidi kutuneemesha, neema yake ikiwa nasi, hakika hatutasita kumfuata Kristo Bwana na mkombozi wetu. Mungu awaneemeshe, awalinde na waongoze kwa yote. Asante.
Naam, pengine tu tusome baadhi ya jumbe kabla ya kumaliza.
Hakika. Hakika.
Aha, kuna huyu anaitwa Esther Wamala, wakati unabatiza unafanywa nabii, kuhani na mfalme. Aha, shukrani sana Padre, God bless you. Rosela wa Umma.
Asante Lozera.
Aha, tumsifu Yesu Kristo. Catholic boy hapa ama David Kobadha listening from St. Daniel Komboni Huruma, meza ya Rosaris. Manufaa ya ubatizo, tunaondolewa dhambi ya asili na kuwa watoto wa Mungu. Wakati tumebatizwa tunakuwa nabii, kuhani na mfalme.
Shukran, shukran.
Ni Diana kutoka Witeithie, unakuwa kuhani, mitume na mchungaji.
Maneno kidogo amechanganya maneno hapo, lakini ako na idea
All right. Good morning, Sudanese. And now, Father, the three things I receive after baptism is to become a king, priest, and prophet, to join Christ in his office duties.
Ah, that's very good, eh?
Oh, Winnie Mwema. Alright, tunaye hapa Grace Maina. Radio Maria, hello. Aha, okay. Kuna manufaa ya ubatizo kwangu ni kunifanya mwana wa Mungu kwa kunifutia dhambi ya asili. Grace kutoka Mavoko, maeneo ya Machakos.
Ameanzia lakini hakumalizia. Lakini ni kweli, asante Grace, eh?
Shukrani sana Grace. Aha, labda kwa upande wako.
Upande wangu hapa tuone nani na nani hapa ambao wame
Aha. Aha. Kabla hapo kuna huyu niulize. Aha, kwa mwanakatekumeni unastahili kusoma miaka mingapi? Jeremy wa Dandora hapa.
Huyo sasa tunajibu tu mara moja, eh.
Naam.
Sasa hiyo ndio shida moja huwa tuko nayo. Unauliza unasoma miaka mingapi badala ya kuuliza uzito wa kile unachokisoma. Si ndio?
Naam.
Kina cha kile unachokisoma.
Naam.
Actually inafaa kuwa at least miaka 3, eh. Miaka 3 ni afadhali. Lakini kanisa inasema actually nini nasema kadiri ya kujitolea kwa ule mhusika, kwa sababu unaweza kuwa ni miaka 3 lakini umekuja mara mbili.
Kweli.
Unaweza kuwa ni mwaka moja lakini umekuja kila siku. Kwa hivyo sasa is about the content, it's not about the duration. Kwa hivyo hatufai kuwa na ule muda, lakini wakati mwingine kwa sababu ya ratiba zetu za kiparokia tunasisitiza kuwa na muda fulani. Kama tunasema wakati fulani tutawapokea, ama wakati wa Kwaresma lazima tukuwe na watu ambao tutawapokea. Lakini wapo hapo tayari makanisa anatupa fursa. Tunaweza fanya haya mambo hata wakati mwingine. Hata ingawa ule mwafaka zaidi ni wakati huu wa Kwaresma au utakaso. Hii tumesema ni wakati wa utakaso na uangavu. Unaweza fanyika wakati mwingine, wapo hapo kwako tayari. Kwa hivyo sio muda gani tunaochukua, bali tunajitolea vipi ndio tuweze kusoma mafundisho.
Mafundisho.
Kwa hivyo hapa naona jumbe ambazo zimetufikia. Hapa naona ndugu yetu Triza, Triza alikuwa ametuma hapo mbeleni.
Naam.
Naona hapa Charles Matundura anatuambia ubatizo tunafanyika kuhani, mfalme na nabii. Hakika tunaondolewa dhambi ya asili, kupatanishwa na Mungu upya, kushuka Roho Mtakatifu upya. Ndugu yetu hakutupa jina lake. Kupata mwili wa Yesu Kristo. Kidogo hapo ni katika sakramenti ya Ekaristi. Asante. Magi kutoka Kahawa West, manufaa ya sakramenti ya ubatizo ni kuwa mtu anafanywa kiumbe kipya katika Kristo, kwa maana dhambi zake zinaondolewa. Hakika. Uongeze hizo zingine Magi, kwa sababu kuna manufaa zaidi. Mnakuwa Mkristo, unaondolewa dhambi, that's mercy from God, ni kweli. Good morning Father. Ninapogundua ya kwamba nimekosea mwenzangu kisha namwomba msamaha, nakose kunisamehe, je, Mungu atanisamehe mimi mwenye nimeomba msamaha? Hakika ndugu yangu, ili mradi umeomba msamaha umekimaanisha vile na kwa hiari, basi hakika Mungu atakupa msamaha. Kama mwenzako atasita kukupa msamaha, lakini muombee ndio vile vile aweze kujisamehe, kwa sababu hali yetu ya kutosamehe wengine ni kwa sababu hatujajisamehe sisi wenyewe. Kwa hivyo muombee aweze kuwa na moyo mwepesi wa kusamehe. Lakini wewe ushafanya lako, ushaomba msamaha kwa Mungu, hakika wakati mtimilifu naye vile vile atatoa msamaha kwako. Usiwe na wasiwasi kwa hilo. Kutoka Gataka na kupata Okay, kuna mtu anaomba hapa shuka we kwenye. Sasa hilo Subanisi, unajua hilo ni lako sasa.
Kwenye mkoyo.
Ndugu yetu Steven Catholic Choir ndugu yetu Andrew akiwa Gataka ndio anaomba huo wimbo.
Shika kwenye mkoyo. Naam.
Tumsifu Yesu Kristu. Ubatizo ni kutubu, kusamehe na kuleta upendo. J Okelo. Haya mambo basi yanaoana na mtu ambaye amebatizwa tayari yuko katika safari ya uongovu.
Josephat huyo.
Asante Bwana Okelo. Haya, tumsifu Yesu Kristu. Anaitwa wanafunzi wa Yesu Flo kutoka Kabete. Nieke sisi
Wana wako twaja mbele ya naam.
tuanja mbele yako. Asante basi, anaomba wimbo huu basi utamtwalia huo wimbo.
Naomba kibao.
Hakika wengi tumepata hilo jibu na tunaendelea kutafakari kuhusu sakramenti ya ubatizo. Na Catholic Boy naona amejaribu sana. Wengine pia wamechangia kwa njia nyingi, lakini naona Catholic Boy ameongezea zote kwa pamoja vile niliomba. Lakini sote tuliochangia tuwashukuru kwa sababu kila mtu kuna lile ambalo amechangia kuhusu sakramenti ya ubatizo na zote tuko na idea kuhusu sakramenti ya ubatizo. Hatujaiguzia kwa undani, lakini najua hili limetajwa hapo mbeleni na sasa tutaliguzia kwa ndani, lakini wakati tutakapokuwa tuongea kuhusu sasa sakramenti sasa mchakato unapohitimika wa kupokea watu wazima kanisani unahitimika kwa ile sakramenti ya ubatizo, basi tutaweza kuliguzia kwa undani. Lakini kwa sasa wale ambao wamechangia wote wamepata jibu sahihi, na tunashukuru kutufuatilia na vile vile kuchangia kwa jumbe fupi kwa WhatsApp na kwa mengine yote yale, hata kwa Facebook.
Naam.
Asante.
Naam, asante sana. Aha, kuna nani Teresa Kemunto akiwa maeneo ya Murang'a, karibu sana. Naye vile vile kuna Mary Odero, shukrani sana padre. Na kuna Rachel Gitau, padre ubarikiwe kwa mafundisho haya.
Asante Rachel.
Patricia Peter, Joy Alphonse, na kuna Peter Ndigwa na vile vile Francisca Kavo, aha, Golden Giovanni, Sister Beatrice, Judy MC na Mbote Mubaya, Gaudense Ayenga, Peter Waweru, aha, Karitu Gashiro na Kairetu.
Kairetu. Kairetu.
Asante sana. Na vile vile kuna Shikondere.
Aha, Shikondere, eh? Ako pale Kiambu, eh?
Aha. Naam, labda tunapomalizia ningeomba tumalizie kwa sala.
Eh. Aha. Hakika. Basi upendo wa Mungu, asanteni sana kuwa nasi na kusafiri pamoja nasi. Asanteni kujiunga nasi. Asanteni kutupa fursa ya kuweza kugawana wema wa Mungu na mafundisho ya Mama Kanisa. Tunapozidi kuneemeka kwa njia kipekee sana wakati huu wa Kwaresma, basi fumbo hili litufanyie upya sisi ambao tayari tu jamii ya waumini na wale ndugu zetu ambao tuwaombea na tunaleta mbele ya Mungu ndio waweze kukubalika ama kupokelewa kanisani, kwanza maisha timilifu kama wana wa Kristo, wana wa Mungu. Basi neema ya Mungu ikiwa na wao, ili njema ambalo linaanzia ndani yao liweze kuhitimika kwa manufaa ya wokovu wao na wokovu wa wengine, na sifa utukufu wa Mungu Mwenyezi. Kwa sasa basi naomba niwaage mimi wenu Father George. Kwa ni fursa, ni furaha yangu kuwa na fursa kila wakati ya kuweza kuwakumbusha mafundisho ya Mama Kanisa. Tukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tukae na amani. Fursa yetu ya kujifundisha imekamilika kwa leo.
Tumshukuru Mungu.
Asante.
Shukrani sana padre, uwe na wakati mwema hadi siku ya kesho.
Majaliwa.
Naam.
Kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa kuanzia mwendo wa saa 3 hadi saa 4 asubuhi. Jiunge naye Padri George Mwaniki, Padri mkurugenzi wa Radio Maria Kenya Nairobi, katika kipindi cha Katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Dearly beloved, another great moment that you are enriched by the great teaching of the Church as you continue to follow our Lord and accept His invitation that we know Him better, we may serve Him, and eventually we may be with Him in eternity. We also invite our Mother to pray for us and with us that we may understand and appreciate the invitation and the working of His Son in our lives.
Njoo tujifunze mengi ya kuimarisha imani yetu.
May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. We praise the Lord.
Shamba la mizabibu, shamba la